Yangu ya kwanza, Spika. Spika, ningetaka sisi kama Wakenya tumechoka kudanganywa baada ya kila uchaguzi, tumechoka kutrust viongozi. Tukuje na mkakati ambao kabla ya kuchaguana tuwe tumeandikiana viongozi. Umetuambia utatupea ng'ombe mbili, ni sawa. Usipotupea hawa ng'ombe mbili baada ya wakati wako, tunakufunga sisi kama wananchi, tunakufunga kifungo cha maisha. Point ile tunaweza boresha maisha yetu kama common mwananchi. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa 2023. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa 2023. Tutawaona viongozi wetu kwa magari kubwa kubwa na kwa madege wakielekea kusherehekea kwa mahali tofauti tofauti kwa hii nchi na nje ya nchi. Ni haki yao kusherehekea, ni sawa, ni haki ya kila Mkenya kujinice, lakini sisi kama wananchi hatuna la kusherehekea kwa kuwa hatuna cha kufurahishwa na uongozi wao. Uongozi wao umetufinyiria, na sio kwa sasa tu. Since independence, kazi ya common mwananchi ni kuamka mapema na kulala late, tukijaribu kupigana na umaskini. Mababu zetu wamepigana na umaskini, wakawaachia mababa zetu, wakapigana, wakatuachia, tunapigana. Na tusipopigana vita ya haki, kile watoto wetu watakacho inherit kutoka kwetu ni umaskini peke yake. Kwa hivyo hii inanileta kwa pointi yangu ya kwanza, Mheshimiwa, kwa pointi yangu ya kwanza Spika. Spika, ningetaka sisi kama Wakenya tumechoka kudanganywa baada ya kila uchaguzi, tumechoka kutrust viongozi. Tukuje na mkakati ambao kabla ya kuchaguana tuwe tumeandikiana viongozi. Umetuambia utatupea ng'ombe mbili, ni sawa. Usipotupea hawa ng'ombe mbili baada ya wakati wako, tunakufunga sisi kama wananchi, tunakufunga kifungo cha maisha. Pointi yangu ya pili, tumechoka na utumizi mbaya wa mali ya umma katika nchi yetu. Tukuje na suluhu la kudumu. Suluhu langu kama mfano wangu wa suluhu kama Mkenya, kama mwananchi wa kawaida. Kwa mfano tuseme mali ya Kenya, pesa yote ya Kenya ikijumulishwa, dakika moja Spika nimalizie. Pesa ya Kenya kwa mfano tu tukijumuisha pesa ya Spika, pesa ya Kenya tuseme ni 1,000, inafaa kila Mkenya akuwe na ufahamu nchi yake iko na pesa ngapi, ili shilingi moja ya ile pesa ikiondolewa kwa zile pesa ukuwe na ufahamu. Kwa saa hii hata pesa ziibiwe zisiibiwe hautajua kwa nini, kwa sababu haujui Kenya iko na pesa ngapi. Ni haki ya kila Mkenya ajue vile mambo ya nchi inaendelea. Yani, what we are asking for is transparency in our government, ili kila Mkenya aelewe vile serikali inaendelea.